Viongozi wa vyama vya siasa, waalikwa, wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, kwanza niwashukuru kwa michango yenu na kwa uwakilishi wenu. Mmewakilisha vyema shughuli ambazo zimetekelezwa kwenye kata zetu. Toe rai kwa viongozi wa kata ambao ndio sisi madiwani na watendaji. Zipo changamoto ambazo mnazileta, lakini zipo ndani ya kata, naweza kuzitatua. Timize wajibu wetu kuhamasisha wananchi wetu, wadau walioko kwenye maeneo yetu, tuweze kutatua changamoto kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini kama alivyosema katibu mwenezi wa wilaya, kata zote 37 hakuna kata ambayo haina changamoto ya barabara. Sisi kama viongozi tunalo jukumu la kuwaelimisha na kuwaeleza wananchi wetu ukweli. Tukibaki na sisi viongozi kulalamika, itakuwa hatutendi sawa. Kabla ya mvua kuanza, miundombinu mingi ya barabara zilikuwa zinapitika, uongo kweli? Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, mwaka huu umekuwa na mvua nyingi kubwa na zenye kuathiri, hivyo zimepelekea kuharibu miundombinu yetu ya mabarabara. Tufikishieni salamu kwa wananchi wetu wa halmashauri. Kwanza wawe wavumilivu. Serikali ipo kazini kupitia bunge zimetengwa fedha kwa ajili ya kurekebisha miundombinu iliyosombwa na maji, na baada ya mvua kupungua, serikali itaanza kufungua barabara zote zilizoharibiwa na mvua. Kwa hiyo mwambieni tu ukweli wananchi wawe wavumilivu. Serikali yao imeshaona changamoto hii, takriban nchi nzima ina changamoto ya miundombinu ya barabara. Lakini sio kwamba serikali ilikuwa haijatengeneza, bali ni kwa sababu ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. La pili, kwambieni wananchi wawe na tahadhari. Mwaka huu umekuwa na shida, mvua nyingi zenye upepo, lakini sasa hivi tunaambiwa kuna vimbunga vinakuja, upepo mkali. Kwa hiyo tahadhari wawe nayo. Tusingependa kama viongozi kuona wananchi wetu wanapoteza maisha.
Lakini mambo mengine, mwenyekiti, ukizisikiliza za changamoto za kata zote, ipo changamoto ambayo inafanana kwenye kila kata mpaka Izumacheni, changamoto ya barabara. Sasa najua kesho tunaweza tukapata wasaa mzuri, kwa sababu pia watu wa TARURA wanaweza wakawepo. Na mimi ningependa mwenyekiti, kikao chako hii, kwa sababu watu wa ofisi ya mkuu wa wilaya wapo na hizi ni mamlaka ambazo zinatoka chini ya ofisi yao, wawahimize kesho wawepo watu wa TARURA kwenye kikao chako, ili waheshimiwa madiwani wanapoenda kupata majibu ya namna gani changamoto hizi za barabara zinaenda kutatuliwa, basi wayapate majibu kutoka kwa wahusika wa barabara. Napenda kusisitiza kwa kweli, toe msukumo ili hao watu waweze kuhudhuria. La mwisho ni hili ambalo tumemalizia saa hizi la ishu ya ardhi ile ya Ludete na Katoro, na sisi kama chama tuweke msisitizo mwenyekiti, kama kulikuwa na makubaliano ya eneo lipimwe.
Fedha irudi Katoro na Ludete ili kufungua hizi barabara. Halmashauri yako imeshakusanya hizo fedha, warudishieni na wao senti yao ili waende wakatimiza haya majukumu. Warudishieni pesa yao. Kama makubaliano ilikuwa ni asilimia kadhaa, irudisheni hii pesa ikafanya hizi kazi. Hawa wananchi pamoja na kwamba wote wanakiri mvua zimenyesha sana, lakini tunapoelekea na jamaa zetu wengine wako humu ndani, watakapotugeuka huko aziifu, sisi ndo tulileta mvua, barabara ziharibike, wataanza kutushughulikia barabara hazipitiki na mambo mengine. Sasa ili kuyakwepa haya maswali, kama kwa Katoro na Ludete kulikuwa na hiyo changamoto na makubaliano hayo ya hii fedha ikusanywe alafu irudi, wapeni madiwani, wapeni hizi kata ili waweze wakaende kufungua hizo barabara. Kata ya Ludete na Katoro.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.